Msione tabu. Aya nilizozisoma hizi, lamma khuliqa Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam udkhila aljanna, alivyoumbwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam aliingizwa peponi, na peponi kuna ladha, hakuna sehemu yenye raha kama peponi. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi inshallah, kwa sababu tukiingia peponi hakuna kufa, hakuna njaa, hakuna kuzeeka, kuna kila neema. Lakini bado akaonekana ni mpweke, haenjoy na neema za pale. Mwenyezi Mungu akamwezesha. Sunna ya maisha ni zawaji. Sunna ya maisha, mke apate mume na mume apate mke kwa ajili ya kushirikiana katika maisha. Sasa baada ya kukutana mke na mume, Mwenyezi Mungu akijalia fadhila zake hupatikana watoto. Mwenyezi Mungu anasema liyahabu man yasha wa yahabu man yasha adhukura, anayemtaka atampa watoto wa kiume watupu. Wa yahabu man yasha inatha, na anayemtaka anampa watoto wa kike watupu. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au mara nyingine anachanganya kitoka mtoto wa kiume na kuja mtoto wa kike, na anamfanya aqima, tasa anayemtaka. Islamina alazima, Uislamu wetu mara nyingi unaona mbali kabla mambo hayajawa. Ukizisoma aya za ndoa zote, wa in khiftum, utaona zinasema hivi: fankihu ma taba lakum minan nisai mathna mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Oweni wanawake wawili, gopea hamtokuwa na uadilifu na usawa, bakia na mmoja. Sio uoe kwanza alafu mambo yameenda sawa ndo uanze kuogopa kabla hujaoa. Aya nyingi za ndoa kuogopea mapema. Alwikayatu khairun min alilaj. Zamani shule hizi za msingi, mchanganyiko wa watoto wa kiume na kike, Waislamu walikuja juu katika serikali hii kwamba jamani, serikali jambo hili imeliona ni zuri kwamba watoto wasibaguane, mtoto wa kike na mtoto wa kiume wachanganyikane. Lakini sisi tukaja juu tukasema si sawa. Tukaulizwa kwa nini si sawa? Tukasema watoto hawa ndio mwanzo wa kujamiana. Tukapewa jina baya la kuzomewa na baadhi ya watu kwamba Waislamu hamwazi mazuri, mnawaza uchafu tu, mnawaza ngono tu, kwamba tayari watoto watafanya moja mbili tatu. Sisi hatuwazi mabaya, isipokuwa sisi tunapenda tiba, tunapenda kinga kabla ya tiba. Tuliogopea, Waislamu wetu unatuambia tuogopee mambo kabla. Kwa hiyo tulikuwa sawa. Basi Uislamu wakati unazungumza ndoa, lakini kabla ya ndoa yakatangulizwa mambo kuwatafuta watoto, husus ikhtiyari zauja, namna ya kumtafuta mke mzuri ili upate mtoto mzuri. Uislamu kabla hujamuoa yule bibie, Uislamu unakuambia mtoto mzuri, mtoto mwema anatafutwa. Siku za kutafuta mchumba wala mtoto mwema hatafutwi chumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake takatifu, iyyakum bikhadhara'i diman. Qil wa makhadhara'i diman ya Rasulallah, faqal alhasunati min manbati su, au kama kala alayhi salatu wassalam. Anasema iyyakum wa khudhara'i diman, jiepusheni na kuchuma mboga za jalalani. Mchicha mzuri lakini umemea jalalani. Wakauliza ni zipi mboga nzuri za jalalani? Akasema alhasunati min mambati su, ni wanawake wazuri wanatatarika, warembo, lakini wametokamana na koo mbaya, wametokamana na vizazi vya kishirikina, wametokamana na vizazi vya kilevi, wametokamana na vizazi vya kikafiri, lakini ni wazuri wa hakika. Jamani, sisi waoaji wengine ambao hatuoni hatusikii, sikilizeni. Au kama haitoshi akasema takhayyaru linutaifakum inna irqa dassas, pia mchague sehemu za kuweka mbegu zenu, kwa sababu kishipa kina nguvu, asili haipotei. Angalia Saida Maryam alaiha salam, siku hizo anakuja ni mjamzito, wanaambia ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, umetusurprisisha ya Maryam, ma kana abuki mraa sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Haya umeyatoa wapi Maryam? Mzee Imrani babako hakuwa mtu muovu wala mamako si muasherati. Wanaangalia ile asili, aya ni ya kwako. Ndio ulama usuli wanasema ukiwa unataka kwenda kuoa, tizama ghusnan wa mambatihi, matawi ya miti na ile mizizi yake, kwa sababu sehemu ya kuoa ndio sehemu ya kujitengenezea au ndio sehemu ya kujiharibia. Hivi sasa ukitaka kuoa, mtafute mtoto shekhe ni leo, mtoto teja ni leo, mtoto wa hovyo ni leo. Sasa leo nataka nitalii khutba ya kesho kwa kuzungumzia tarbia, malezi ya watoto. Nataka kuwazungumzia watoto malezi. Kwanza ukisema malezi, maana ya malezi mapenzi. Maana ya malezi mapenzi, kwamba yule unayemlea unatamani awe kama we mara mbili. Kama we una pesa, una ilmu, basi unatamani mtoto wako awe zaidi yako. Hiyo ndo maana ya mapenzi. Malezi ndo yako hivi. Sasa basi, lakini malezi ili yakamilike, mlezi wa mtoto ni baba wala si mama. Baba ana 80% ya malezi mazuri kwa mtoto, wakati mama ana asilimia kidogo, ana 18%. Kale katoto ka kiume kule nyumbani, kama baba hajakanyaosha vizuri, kama baba hajamwandaa vizuri, hawezi kuwa mwanaume wa sawasawa wa kushikamana na mama. Na hata yule mtoto wa kike hawezi kuwa mwanamke wa sawasawa kwa kushikamana na mama. Ndio maana wataalamu wanasema mtoto akikosa malezi ya baba akawa mtoto wa single mother tu, yeye hajamwona baba, kalelewa na mama, hata awe mtu mzima kiasi gani, baadaye atakuwa na matatizo ya kisaikolojia kwa sababu kakosa malezi ya baba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha asema, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu wa bima anfaqu. Wanaume ndo mabosi wa wanawake. Mwenyezi Mungu ametufadhilisha, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu, kwa vile Mwenyezi Mungu alivyokufadhilisheni Wanaume wamefadhilishwa juu ya wanawake. Cha mwanzo, hawaingii period. Hii ni fadhila kubwa. Mwanaume hana kipindi yeye mchafu, hasali, hayuko sawa, tumbo linamuuma. Hii ni fadhila. Cha pili, mwanaume haolewi. Labda wanaume wa kisasa sio ana laana gani? Mwanaume anaoa, na usimlaumu mtu, wewe unaoa sana. Haki yake, mwache aoe. Tatu, wanaume ndo wanaoacha, hawaachwi. Nne, wanaume wana nguvu, wana maarifa makubwa kuliko, na hata mkatae hakuna haki sawa. Angalia sasa nguvu ya baba kwa mtoto, nguvu ya ushawishi kwa baba kwa mtoto. Mama anamlea mtoto kila siku. Mtoto akishikwa na haja ndogo, kama ni mtoto wa kiume, utasikia wewe Saidi, haya simama pale ukojoe. Wewe Asha, chutama pale ukojoe. Hemu njoo mwanangu uchukue ziwa. Anambeba, anazunguka naye. Lakini ndege ikipita hapa, utasikia mtoto atasema ndege ya nani hiyo? Ya baba, si ya mama. Japo muda wote yuko na mama. Hata gari ikipita barabarani utasikia gari ya nani hiyo? Ya baba. Na wote tumepitia hivi, baskeli ya baba, kiasi ambacho kama mtoto wako atasimama juu ya kitu juu, akapita mwingine si babake, akamwambia mwanangu jiachie ni kudake, subutu, hajiachii. Mtoto wa umri kama huyu hapa alolala, jiachie ni kudake, hajiachii. Lakini akiwa babake, jiachie, ukishangaa kishafika chini. Imani ile ya baba. Ndio maana wanasema usithubutu kumkodia mtoto wako majambazi, kwamba nendeni mkamuue mwanangu, utamwathiri vibaya sana. Mpaka baadhi wanasema hivi, kama inawezekana mtoto wako usimchape mwenyewe. Watoto itakiwa wachapwe, lakini ikiwezekana usimchape wewe, kwa sababu vile alivyo mtoto alivyokuamini si kumchapa. Unaweza ukamwambia tu he, hapo hapo akafa, kwa sababu matumaini makubwa yapo kwa baba. Ila mtafutie mtu wa kumchapa, mtafutie ustadhi, mtafutie ustadha, mtafutie mwalimu, alafu mwambie mwalimu akikosa ninyoshe. Mwalimu anampiga sawa sawa mpaka anambabua na waya mgongoni, anamtia makofi, miguu imevimba. Kisha yule mtoto mbio mbio anakuja kwa baba, baba, mwalimu mbaya sana, angalia kanipiga, angalia mpaka umu. Basi na wewe unahamaki, ha, namna hii kama anapigwa mnyama, usiupigaji, hata niulia mwanangu namna hii. Pole mwanangu, pole mama, pole baba, akamkisi kisi, mimi sipendi namna hii. Lakini nyuma ya mgongo unamng'onga, oh, sawa kabisa, safi kabisa. Umefahamu vizuri eh? Malezi ya baba yako hivyo. Sasa basi, baba wengi tumeshindwa taalimu za kulea. Sasa leo tupeane baadhi ya njia za kuwaleta watoto wazuri. Ya mwanzo, ukimzaa mtoto, si tumeshaoa na mambo ya kuoana si ndo tumeanzisha. Yaani kila ukisikia ndoa, wa mwanzo ni mwanaume. Itokee sana mwanamke anataka ndoa kwako, lakini mara nyingi utafuta wazee, utakamkaniposee, wewe ndo unayeanzisha. Kwa hiyo baba ndo mjenzi wa familia. Hawa watoto sasa ukishawapata, tunajua umetoa mahari ukaenda kuoa, kwa hiyo mkeo akawa ana mimba, mimba yako tamam. Sasa atakapozaliwa mtoto tu, cha mwanzo itakiwa ujikatae, useme si mali yangu huyu, si mtoto wangu. Ukizaa mtoto sema huyu si mtoto wangu.
Na mtoto si wako, si mali yako, mtoto ni wa dunia nzima. Wataalamu wa malezi wanasema ukisema ni mtoto wako, wanajua kitu changu, simu yangu, gari yangu, nyumba yangu, kitu kishakuwa chako unafanya unavyotaka. Kwa hiyo kwa kusema mtoto wangu, inawezekana ukamnyanyasa, inawezekana ukamdhulumu kwa sababu ni wako, au ukamdekeza mpaka unaambia bwana, mtoto unamharibu huyu, kila kitu. Mwacheni mtoto wangu ale, alale, aangalie TV wangu, msinipangie. Baadaye akawa lele mama, mkamharibia maisha yake. Ndio maana ukuta nchi zilizoendelea kama Amerika kule, mzazi ukimlea mtoto vibaya wanakunyang'anya, si ndio hivyo eh? Una haki tena na unafunguliwa mashtaka na humlei tena, humlei tena. Na kwa sababu hii sasa, ile kusema mtoto wangu, na hawa watoto tunaanza kuwafanya mitaji. Watoto wetu wengi tumewafanya mitaji na kusomesha, nauza mashamba, ukuwe unilee, usinisahau, fanya chochote utukomboe mwanangu. Hapo si sawa, umemdunisha fikra zake. Huyu inatakiwa afae society, afae dunia nzima. Huyu usimlee kwa fikra finyu kwamba na si tumeamini hivyo. Mtu anafanya kazi kwa bidii, anasoma kwa bidii, shekhe, mimi nahangaikia wazazi wangu. Yaani ni wazazi tu, umma hauna nafasi, umma hauna nafasi. Ndo pale unapoona sasa mtu kishapata pesa, fikra ni wazazi. Sasa wazazi wake wawili wanahitaji kutumia milioni 1 kila mwisho wa mwezi. Sasa kila mwisho wa mwezi atakuwa anawapa milioni 1, zingine zimebaki, hahusiki imamu, hahusiki yatima, hahusiki yoyote, kwa sababu yeye target yake ni wazazi wake wawili, na wakishakufa wale wazazi hana msaada tena na jamii. Wakati Mtume Muhammad angekuwa na fikra kama hizi, hata Uislamu usingetupata. Lakini yeye kana la yaruddu yadi asail, yeyote anayemwomba anampa. Malezi aliyokuwa nayo, fikra yake ya ulimwengu mzima, fikra yake kila mmoja apate, kila mmoja aguse. Wazazi hatumaanishi wasisaidiwe, ni muhimu, ila watanufaika kwa njia moja ama nyingine kupitia mtoto. Lakini yule mtoto usiseme ni mali yangu, sema mtoto ni wa dunia nzima. Uwe na fikra na watu wengi, usiwe na fikra ya uananiyu, sisi, mimi ndo sisi sisi. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Umwambie mtoto wako una wazazi wengi, mimi ni mzazi wako, mzee fulani ni mzazi wako, fulani ni mzazi wako, mjomba ni mzazi wako. Usimfanye mtoto wako kana kwamba ni kitega uchumi. Hili la kwanza. Ukimzaa mtoto usiseme ni mali yangu, ukaja kumnyanyasa au ukaja kumdekeza ikawa tatizo. Cha pili, ili tupate malezi salama, umri wa kuanza kumzaa mtoto, wa kuanza kumlea mtoto, tunaanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Hichi ni kipindi muhimu, lakini watu wengi yaghfulu nnasu anha, wanaghafilika nacho. Watoto miaka 0 mpaka miaka 4, wataalamu wa malezi wanasema hichi ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Ni kipindi muhimu sana. Mtoto anakuja kutambulishwa ataishi maisha gani baadaye. Umri huu hajui kujisahihisha, hawezi kusahihisha, hawezi kukataa, hawezi kupongeza, chochote atakachokiona kwake ni sahihi. Kipindi cha utambulisho. Mtoto anatambulishwa kupitia masikio, mtoto anatambulishwa kupitia kuona. Kwa sababu tuna kidharau hichi kipindi, wako baadhi ya wazazi, na hii si sawa.
Wanakutana na wake zao, watoto wao wadogo wanaona. Jamaa, ndivyo sivyo? Ndio hivyo hivyo. Jana bwana, nilikuwa na mke wangu, mtoto, mbona mtoto alikuwa akilia? Ah, si nilikuwa na mama yake. Mtoto anajua nini? Ah, kuna athari kubwa sana. Kwanza mtoto kushuhudia tendo la ndoa kwa wazazi wake wawili, hiyo usithubutu hata kwa bahati mbaya, huyo mtoto lazima aathirike. Hichi ni kipindi cha utambulisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kipindi hichi mtoto aanze kutambulishwa azmatillah, kibriyatuhu, jabariyatuhu allati ta'ummu fi sab'i samawati wal ardh mithlahun. Atambulishwe ukubwa wa Allah, aadhiniwe. Hapo ana miaka 0. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asisikie sauti ya ndege wala redio wala kwaya wala chochote wala sio hey, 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 baba huyo. Ni kipindi cha utambulisho, atambulishwe kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra imma abawaihi yuhawidanihi au yumasiranihi au yumajisanihi. Kila anayezaliwa huzaliwa ni Muislamu, labda wazazi wake wawili wamfanye awe Myahudi au awe Mnasara au awe Mmajusi. Kwa hiyo sisi tunakutambulisha Allah. La pili, idharu al-ubudiyya, aqimiwe sala, kwamba wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Anatambulishwa mapema, si kwamba haina maana kwamba sasa, na anaelewa, si kwamba haelewi. Unajua lengo la kuja duniani bwana mkubwa? Unajua kwa nini umekuja bibie duniani? Kwa sababu ya kuabudu, na majini pia nao watambulishwe kwao hivyo hivyo. Hii miaka 0 mpaka miaka 4 hapa mtoto akikua kuwa, hata mke wako awe anamtambulisha mtoto mambo ya kheri, akimbeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, subhanallah, alhamdulillah, sio nyau nyau nyau. Nini maana yake? Njoo mchukue huyu, njoo mchukue. Amchukue nani? Waqalat li ukhtihi qussi fabasrat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Waqalat li ukhtihi qussihi, katika Surat Qasas. Nabii Musa alipopotea, dada yake Nabii Allahi Musa akaambiwa na mama yake Nabii Allahi Musa, qussihi, hebu fuatilia fuatilia, pengine utasikia kanyongewa wapi. Fabasarat bihi an junubin, alipopita pita akaona watu na Musa amebebwa alayhi salam. Akasogea pale, lakini hawajamjua kama ni dada yake. Waharramna alayhi almaradhiya min qablu, akawa hataki kunyonya. Basi dada yake Nabii Allahi Musa akaingiza siasa, hal adullukum ala baitin yakfulunahu wa hum lahu nasihun. Akawaambia, jamani, mtoto hataki kunyonya, si ni kuonesheni nyumba ambayo huyu mtoto atakubali kunyonya, tena huyo mama atakuwa anamnasihi. Wakashtuka, ala, wewe unajua huyu mtoto atakubali maziwa ya nani? Au ndo kwa mamake ndo kamtupa mtoto huyo, sio? Ambia hapana. Akampamba kidogo yule mama, asema a, huyu mama kifua chake kina baraka, kifua chake kinanukia nukia, hajawahi kutokea mtoto yoyote akakataa ziwa lake. Lakini point, wahum lahu nasihun, huyo mama atamnasihi huyu mtoto. Mtoto huyu Nabii Musa jamanini, yuko na miaka 0, sawa eh? Ndio kishazaliwa hivyo, ana siku mbili tatu, mamake anaambiwa wahum lahu nasihun, atampa nasaha. Aya, huyu ana nasaha gani? Hebu nikuulizeni, hiyo ni Qur'ani, kwamba wale wakaelewa kwamba huyo mama atampa mawaidha huyo mtoto, atampa nasaha. Sio nasaha hizo, ni kwamba anajua kumwimbia zile nyimbo za kitoto zile, Lakini nyimbo zenyewe za taalimu, ya Rasulallah, ya Habiballah, Allah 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 Allah, mpaka kitoto kinakulia hivi. Sio mtoto mwekeni simu angalie katuni. Taalimu zimekwisha sasa hivi, umma umeharibika sana. Ndio maana watoto wanatushinda, hawasikii, hawapendi kheri.